Sasa kuna wakati wazazi wanafurahia kuzaa mtoto wa kike, lakini kuna wakati wanajutia kuzaa mtoto wa kike. Hii kama inakoanza ni ndoa. Ndoa gani sasa? Mahali inapostahili kuwa sasa ni kikao cha wakubwa, tunaona tu hapa tumefika tukaona ni geneza. Vipi? Mwamba anazunguka geneza, alafu akamwambia binti yake, ingia ndani ya geneza. Ghafla kuna mama akasema hapana, bwana nataka kuingia ndani ya geneza. Unaona hiyo ni kiti ya kukalia. Wewe toka hapo. Huyu sio mwanaume, amekufa, huyu ni jini. Bwana unataka kufanya harusi na jini. Wewe toka hapo. Mimi nimeona kwenye maoni yangu ilikuwa ni ngumu sana. Hapa sasa akabishana, akasema haiwezekani. Wacha tu mimi nikafanye ndoa. Wewe umezekea kwenu, mimi nataka tu nikafanye ndoa. Hapa ni asubuhi kwenye siku ya harusi. Binti ameenda saloni pale akatengenezewa nywele sana. Mama yake hapo akaingia, akawa anamwambia mwanangu, hongera, congratulations. Umepata mwanaume mzuri, nimekusomesha vizuri. Lakini siku ya leo ni furaha yangu na wewe, unaenda tu usikie utamu. Ghafla kuna mama maomba amefika hapa. Huyu mama sasa hapa mtaani wanajua kwa sasa anaomba, ana maoni sana. Akaja akasema mimi nataka tu usiondoke hapa. Kwa nini? Kuna ndoto zimetokea tu nikaona yule unataka kufunga naye ndoa sasa sio mtu mzuri. Hapo ni kumaanisha sio mtu, ni jini. Naona tu kwenye maoni yangu kama inavyowezekana. Hapana, kata hiyo ndoa, hakuna ndoa siku ya leo. Akasema mami, mimi nataka tu niongee na huyu binti yako. Anaona tu amezeeka, miaka inamuzidi, anataka tu kuniharibia ndoa. Akasema tu ameona kwenye maombi. Mimi leo nataka tu nimkomeshe. Akinizoea, akitaka kuniharibia ndoa, ataona mimi ni nani. Hapo sasa mama kaondoka akiwa anaomba, akasema haiwezekani, haiwezekani. Tumeona kuwa wewe ni jini. Amekuja pale sehemu sasa inastahili kuwa ndoa inafanyika leo. Hapa sasa ndio eneo la tukio la ndoa. Akaanza kutingisha ile matenta, akasema haiwezekani, haiwezekani. Ebu mubomoe hizi vitu, mubomoe hizi vitu, nimeona tu hakuna ndoa hapa. Hapa hakuna ndoa. Ilikuwa ni ngumu sasa. Mama anatoka ndani ya nyumba, akaja hapa kaona yule mwanake sasa amezeekea nyumbani eti anaombaomba Mungu, amefika hapa sasa na kuharibu vitu. Lakini binti ndoa sasa akakuja. Huyu ni bibi harusi akiwa na bunduki akasema nikumalize, nikumalize uone mimi ni nani. Mama anaogopa sana, katetea mwanake akasema usimumalize, tafadhali usimumalize, usimumalize. Binti harusi sasa akapunguza hasira kwa sababu mama yake alikuwa anamtetea, akasema wacha tu ndoa yako itafanyika. Akasema mama, mwambie mwanao awe mbali na mimi. Unajua mimi ni sister yake mdogo, lakini vile anataka kunifanyia siku ya leo, siku ya ndoa yangu, ataona mimi ni nani. Mama kabembeleza. Tunafika hapa sasa kwa familia ya pili. Hapa sasa ndio baba anatoka ende kufanya ile ndoa. Katikati hapo wanapiga mafilimbi, watu wanafurahia. Huyu sasa ni sister ya huyu baba anaenda kuifunga ndoa. Nani anapostahili kufunga ndoa? Ndio huyu sasa. Kuangalia ni mzee, mzee kabisa. Ako na mandevu, ako na nywele mbili, za white na black. Vipi sasa? Na tumeona yule binti anaonekana kuwa ni binti mzuri, mtoto sana kama miaka 25 hivi. Huyu sasa anapiga picha ndio sister yake, anafurahia sana. Huyu mwingine sasa tunaona huyu mama sasa ni mama huyu mwamba mwenye anaenda kuifunga ndoa. Kwa ufupi yote tu tunaona hapa tu ni familia imefurahia kuwa mzee anaenda kuifunga ndoa. Mama anafuraha na shangwe pale, akasema mwanangu, kwa kweli ulikuwa umezeeka, lakini siku ya leo ni siku yako. Mwamba sasa anafurahia, lakini mimi kuangalia naona tu ni kama ni mzee amezeeka. Nikisema kuzeeka ni kuzeeka kabisa, kama unavyoona. Mama anamwambia acha tutoke hapa tuondoke, lakini ghafla kuna simu ikamuita, akawa anaongea akasema mimi niko hapa tu niongeleshe. Akasema unajua wakati wako hapo duniani umeshafika, nataka tu nikutoe hapo duniani, maana nataka tu kuna wengine wanataka kuendelea na kazi. Akasema haiwezekani. Hapo tukakutana na gari inakuja pale. Nani ako ndani? Ni yule mwamba na familia yake tu, anaenda kwa unako ndoa inafanyika. Wamefika hapa, kuna binti wa jini watatu wakatokea, wakasimama mbele la gari. Mwamba ni kama tu anahusika na mizimu, akawa ameona gari. Familia yote mzima ikatoka ndani ya gari. Mwamba anaangalia gari. Vipi sasa, kipi kimetokea? Wanaogopa, anarudi nyuma nyuma, wanaogopa. Lakini wakasema tunataka kuongea na wewe. Umeshapigiwa simu lakini ukaikata. Mama anaongea akasema, kijana wangu ni nini? Ni kama tu kuna mama wa huko kijijini ni kama tu amekuloga. Nini sasa niambie. Mwamba akafika pale sasa kaanza kuomba. Kuna maneno amesema na kuwekea link kwenye description utasikia haya maneno. Lakini akakubalia kuongea akasema, wakati wako wa kutoka hapa duniani umefika. Miaka uliyopewa kuenjoy maisha imefika. Sasa mbona hutaki kutoka? Tumetuma tukwambie kuwa sasa siku ya leo jioni ndio utafika huko kwetu. Mama anaogopa sana akasema, mwanangu anaongea na ile mizimu aje? Mwanangu anaongea na ile mizimu aje? Sasa ilikuwa ni ngumu sana. Kasema hapana, haiwezekani. Nataka niende nikafunge ndoa ndio nimtie mimba, alafu nikishatia mimba hapo ndio nitaondoka tu nikuje huko.
Na mara nyingine nikiwa nataka kurudi dunia sasa ndio niingie kwa hiyo way ya mtoto wangu. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo nataka niende nikaifunge dunia. Lakini wamama walikuwa wanasikia maneno hawaelewi. Lugha ni ngumu sana, lugha ni kali, sio lugha walikuwa wamezoea. Kasema hapana, anaongea lugha gani? Mimi niambie mwanangu, anaongea lugha gani? Ikiisha sasa wakayeyuka. Lakini mwamba kaanguka chini. Wakaogopa sana. Nilikuwa nasema, mama kasema, nilikuwa nasema wale wamama wa kijijini huko wamenionea wivu, mwanangu alikuwa amezeekea nyumbani, lakini nimeenda tu siku ya kufunga ndoa yake. Wakajikuta hapa ndani ya hospitali. Wakaita madaktari sasa, kafika pale. Anacheki pale mona nini? Akachomoa, akasema hapana. Hii imeisha. Hii imeenda. Andika kuwa ameenda. Huyu hana maisha, huyu ameenda. Kumbe sasa ameshaukata moto. Itakuwa ni nini? Ile ndoa itakuwa aje? Anacheki hivi na hivi, lakini akaona tu imeisha. Mwamba amefariki kwa siku yake ya kufanya ndoa, itakuwaje? Na yule binti alikuwa amefurahia sana, matente zimejengwa pale makiti, lakini ghafla akafungua macho. Ikiisha sasa akainuka. Itakuwa ni nini? Anasimama kwa utaratibu. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike hii video ndio upate video zingine. Akisimama kuangalia, tunaona ni watu wawili. Kumbe jini limetoka, mwili kabaki pale. Jini inaenda wapi? Anaelea kunako ile ndoa ama ndoa imeishia pale? Mwamba anaangalia kama anavyokuangalia. Umeonaje? Usimwangalie sana. Usimwone kwenye ndoto zako usiku. Daktari anatoka pale akatelemuka kwenye ngazi, anafika. Vipi sasa? Kipi kimetokea? Kasema kwa kweli nataka mimi niambie, mimi yule ni kijana yangu. Mimi niambie ni kijana yangu. Kipi kimetokea? Huyu ndio mama yake. Kasema hapana, ngoma imeisha. Kasema haiwezekani, niambie, sema vizuri daktari. Amekufa, mwanangu amekufa. Ilikuwa ni ngumu sana. Amesema nini? Amesema amekufa. Mbona amesema eti ngoma imeisha? Ni kusema nini? Mama, mwanao amekufa. Mama anaanguka pale analia. Yule anaitwa mama maombi pale anaomba pale, lakini mama binti wa harusi akaa anakuja akasema, wewe unaona nini? Nataka ukae hapa, maana ukitoka hapa utaharibu ndoa yangu ya mwanangu. Unajua leo ni mwanangu, lakini wewe upate mwanaume. Kwa nini? Unajifanya wewe ni mama maombi, unasema eti uko na maoni, uko na nini? Akasema lakini mama, mimi naona tu yule ni jini, sio mtu mzima. Ni kama tu ana ushirikina, ni kama tu ameshajiunga kwenye chama cha wazimu. Hapa sasa wakatokea wale wazimu. Wakaingia hapa akasema, sasa mbona hutaki kukuja? Kwa nini unafufuka? Akasema haiwezekani. Wanakutaka huko nyumbani kule, toka hapo ukuja. Akasema haiwezekani. Mwende mwambie mkubwa kwa mimi nataka tu nende nikafanye harusi. Nikishafanya hiyo harusi, siku ya kwanza mtanipa siku moja tu, nimtie mimba. Nikishamtia mimba, hapo ndio mkuje mkanichukue. Naomba sana kama inawezekana mtoke hapa muondoke. Wabinti wanamwangalia lakini wakashangaa. Akasema sasa kwa nini tumetumwa wewe? Tunaondoka na wewe. Kwa nini sasa unataka kufufuka? Wengine wanatamani tu kuja kwa hii dunia. Wewe kuja tu ndio wengine wakuje. Wakaleta ile ujumbe akasema tumeenda tuko tukajaribu lakini hataki kutoka. Akasema kwa nini? Mimi nitamuonyesha mimi ni nani. Ameanza kulinga siku hizi. Mwambie kwa wakati wake umeisha. Tumeshamwambia hivyo madam. Wakati wake umeisha lakini amegoma tu kutoka pale duniani. Ni kama ameipenda sana, nataka kufanya harusi. Upande wa pili tunakuja hapa tunakutana na mlinzi. Mlinzi anaongea kwenye simu. Hapa ni nyumbani kwa bwana harusi. Lakini akisikia tu kuna mtu anapiga hodi pale, anaangusha pombe alikuwa anakunywa pale, akaenda tu kufungua mlango. Na angalia aone mtu yoyote. Asema sasa vipi? Mbona nimesikia uoga sana. Ghafla akirudi huku nyumbani akakutana na yule mwamba sasa. Akaanguka chini. Sasa bosi amerudi hapa nyumbani. Familia yake iko ndani ya hospitali. Haijajua kwa yule mwamba amerudi hapa nyumbani. Ha, sasa bosi mbona katokea kama ni jini? Je, muone akiwa anatokea kama ni jini. Anaingia kwa nyumba, alafu akatoka. Mwamba akasema kwa kweli bosi, naomba msamaha tu, nilikuwa nakunywa kapombe hivi, sikusikia kama ulikuwa unapiga hodi. Akasema we, nipishe nipite. Sasa bwana harusi anaingia ndani ya ndinga bwana. Anakanyaga mafuta pale akaondoka. Pande ya pili mama analia. Hey, wakaleta tu pasta akuje kuomba aone kama tu inaweza wezekana. Sasa akaamuka kaenda tu kuifanya ile ndoa. Wanasenga wanaita Mungu lakini ni kama maombi haipande hata kidogo. Akasema sasa wacha tu tuongee. Akasema mimi nakwambia ukweli, huyu ameshafika penye anapostahili kufika. Sasa ni wapi? Huyu ameshaenda tu, maisha yake imeshaisha. Hakuna huyu hawezi rudi tu, ni kumwombea tu apate maisha mazuri huko penye alipo, lakini kama tu ameshatoka ameenda. Mama analia pale, familia inasumbuliwa pale. Sasa huyu amesimama sasa, naye ni kaka wa mama wa huyu. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili tunakuja hapa mchangani. Yule mwamba sasa, bwana harusi anafika pale, alikuwa ana fimbo akai Ona sasa anaanza kutengeneza watu. Ako na fimbo, akiweka kwa kijiti hivi inatokea mtu. Mtu wa nini?
Ni kama anatengeneza familia sasa, inampeleka kufanya harusi, maana kwao wameshajua kuwa amefariki. Sasa watu wakatokea pale wakamupa kama ni heshima, wakasema sasa munifuate tuende kwa ajili ya harusi, alafu akaondoka. Vipi, unaonaje hii movie? Andika kwenye comments. Unaangalia movie kutoka wapi? Umeshafinya neno subscribe? Umesha like hii video? Sijui. Fanya kama tulivyokubaliana. Upande wa pili wamerudi hapa nyumbani. Yule sasa analia sana, mama analia sana, akasema nimejua tu amelogwa, nimejua amelogwa. Kuna mama wengine walikuwa wananifuatilia huku kijijini wabaya sana, amelogwa. Sasa binti harusi ameshafika eneo la tukio sasa. Anasema sasa mbona hapa ndio, sasa mbona masaa anaenda, simu haipatikani, sasa ni nini sasa imetokea? Mbona ananichelewesha? Saa ngapi? Saa 8 zimefika. Harusi nayo ilikuwa sasa ni nini? Anapagawa kinoma yani. Lakini ghafla akaona baba harusi amefika akiwa na familia yake. Hii familia yake sio ukweli, ni watu tu alitengeneza kwa ajili ya kuja kwa hapa kumsaidia, maana wale wazazi wake wanajua kuwa amefariki. Wanaongea vipi sasa, mbona nabishana? Sasa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Harusi ilikuwa tulikuwa tunasema ianze asubuhi lakini saa 8 zimefika. Sasa mama kasema hakuna mambo tu ya kuendelea tu kubishana pale. Hebu muondokeni muende mkafanye harusi haraka haraka ndio watu wasiwaone kama ni wajinga. Pale wakaondoka. Harusi sasa ikaendelea pale, watu wanafurahia, lakini yule mama maomba amefika pale akasema haiwezekani, haiwezekani, siwezi kukubali, hapana, sikubali hivyo. Mimi naona tu ni jini, sio mtu mzima. Kwa nini unataka tu kuolewa na jini? Wewe ni nini? Watu wanashangaa. Upande wa pili sasa kuna geneza. Mama kaja akasema haiwezekani, hii ni geneza, unaona hii ni nini? Unafunga ndoa na geneza, nimekuambia huyu amefariki. Wakakuja wakambeba pale, wakaona tu ni mwenda wazimu. Kuna wakati unasema ukweli ikaonekana ni kama ni uongo, lakini kama unamuomba Mungu, mwambie akupe ushahidi ya kutosha. Pale wakamubeba hadi nyumbani, itakuwa ni ngumu sana. Bibi harusi sasa na bwana harusi wakaenda kwa makao yao. Sasa upande wa pili wengine wanakata mauno pale, wanafurahia ati harusi ndio hiyo, harusi ndio hiyo. Sasa wewe ndio umeenda, lakini kesho atakuwa ni mimi. Hapa nyumbani mama anamfungia chumbani mwana, akasema wewe hizo maoni zako unasema eti zimetoka kwa Mungu, Mungu ndiye akakuonyesha. Akasema mama, mimi naona tu yule ni jini, kwa nini hamtaki kukubali? Umejua mimi nimeokoka tu, Yesu ni Bwana. Ehe, kuna nguvu zinazidi zingine, ni nguvu za Mungu wa mbinguni. Upande wa pili harusi iliisha. Joni Joni, mama kaenda kumwaga mwana, akasema mwanangu, mimi nataka niondoke, lakini ni vizuri tu umefanya harusi. Bwana anakupenda kama alivyosema kwenye harusi, na ako na pesa, ako na kila kitu. Mama pale akaondoka. Mwamba naye akamwambia bibie, nataka tu ingie ndani ya gari. Akasema okay, wacha tuingie basi tuondoke. Lakini kuna simu yangu nimepoteza. Akasema haiwezekani, simu ya nini? Nitakununulia simu, wacha tuende. Ni kama kuipoteza hii simu ilikuwa ni mpango. Hapa nyumbani sasa Mwamba anasema sasa mnalia kwa nini? Mnasema bosi amefariki. Bosi ndiye akarudi hapa akaniambia tu mimi nimpatie nimpanguzie gari, nikapanguza. Akaondoka na gari ya white. Sitaka akasema haiwezekani. Unasema nini? Hata ameondoka? Hapana, kaka yangu hajaondoka, kaka yangu amekufa na unasema amekuja hapa. Kwa kweli tukiwa tunaangalia hii movie. Bosi amekuja hapa nyumbani akalichukua ile gari akaondoka. Tena kaongea na mlinzi. Mama kuangalia anaona tu ni ujinga, akasema bosi amekuja hapa akalichukua gari akaenda nalo. Nyinyi mnanibishia kwa nini? Ilikuwa ni ngumu sana. Mama binti sasa akawa amefika pale nyumbani anafurahia, anapiga mahesabu ya maokoto amepata kwenye harusi, akasema oh, muda mrefu nilikuwa tu nataka niongee, unajua jana tulikuwa tumeteseka kwenye harusi. Akasema harusi gani? Hey, si tumefanya harusi, nilikuwa tu nataka niwaongeleshe, naona tu ni kama simu zao hazipatikani, nataka niwaongeleshe. Akasema sasa unafanya nini? Tumegoma kukuambia kuwa tumepata ajali tu mume akafa. Akasema haiwezekani. Amekufa kivipi? Hebu nipe mama yako niongee na yeye. Wakaongea. Mama alikuwa analia sana, akasema tumeogopa tu kuambia kile kilichotokea, maana tulikuwa tumepagawa kinoma, lakini amekufa tu, mwanangu amekufa. Akasema haiwezekani, amekuja tu jana akafunga harusi. Sasa hiyo ndio ilikuwa mzuri sana, tukaona kwenye familia kama familia, na mnasema ati amekufa. Amekufa kivipi? Sema we sasa unasema tumefanya harusi vipi na alifariki? Kumbe sasa hapa nyumbani kwa huyu mwamba hawajui kuwa mwamba amefanya harusi kisha akaondoka, kumbe ni jini. Itakuwaje? Mama pale anapaka akasema haiwezekani, amekufa. Alafu akatumiwa picha pale, akaona kweli amekufa, tena anatarajiwa kuzikwa. Ilikuwa ni ngumu. Mama anapagawa kinoma, alishaambiwa kitambo kuwa sasa yule ni jini, sio mtu mzuri. Hapa upande wa pili anaipiga simu akasema mami, wacha niongee naye alafu ndio aniambie sasa hiyo harusi ilikuwaje, lakini simu haingii. Mama ipagawa sana. Yule mwenye maombi tu anapenda kuomba Mungu wake sasa Amekaa pale pale ndani chumbani. Mama anakuja akasema, naomba tu kama inawezekana nisaidie. Kumbe yule hakukuwa mwanaume mzuri, alikuwa ni jini, nimeambia kuwa amefariki, amekufa. Akasema hapana mama, mimi nimekuambia tu kuwa sasa yule sio mwanaume, nimekuambia kuwa ni jini. Sasa unakuja hapa kunisumbua kwa nini? Mimi nataka utoke hapa uende, alafu mimi niendee na maombi yangu, maana siwezi kukusaidia kitu chochote. Mama kambembeleza pale, sijui kama atakubali. Kumbuka kulifinya neno subscribe. Huyu mwamba sasa anaingia hapa kuangalia, ni nyumba mzuri sana. Hey, binti anasema sasa kwa nini umenileta hapa kwenye mgahawa? Hey, hizi ni kama ni restaurant. Akasema hapana, hizi ni guest house. Sio vizuri nikupeleke nyumbani leo. Nataka tu tulale hapa tuenjoy maisha, kuna swimming pool, kuna kila kitu, tunaangalia tu vitu zingine hapa vizuri kuliko venye viko kwangu. Akasema hapana, mimi naomba tuondoke tu niende nyumbani kwako kama ulivyo niambia. Upande wa pili mama analia sana, anasema mtoto wangu naomba tu unisaidie. Sister yule mwamba sasa aliyefariki amekuja hapa, yule mama yake amekuja hapa, wameungana pamoja tu aone kama wanaweza jua sehemu ambapo wanao wanaishi siku hizi. Lakini mama omba naomba kaomba tu akaomba akasema kuna kitu nimeona, hebu mnifuatilie niwaonyeshe penye wapo. Ni maana tu wako kwenye guest house fulani pale, lakini upande wa pili mwamba sasa akiwa anaangalia, kuna ujumbe imefika ikamwambia we, he, umeshambuliwa, unavamiwa we muda sio mrefu. Akamwambia binti, mi wacha tu tuende tukalale. Lakini mwamba ako na peti pale, akiweka kwenye kioo anaona kila kitu kinatokea. Akaona yule mama ombe tu amefuatilia sasa, akasema amekuja kuniharibia. Akampiga kimbola pale, akapagawa, akakosa akili. Anaumia sana, akasema naumia sijui ni nini. Kumbe sasa ameshakosa njia. Akasema hapana, nasikia kuna nguvu zingine zinanipiga sana vibaya hivi hivi. Sijui nimekosa njia, nilikuwa naona lakini ni kama tu nimepoteza connection. Inabidi tukarudi nyumbani alafu tuende tukaendelee na maombi alafu ndio tukuje siku ya kesho. Kasema haiwezekani, kumbe ulikuwa unatudanganya. Wewe sasa wewe ni chizi, wewe ni nini sasa? Ulikuwa unatudanganya tu. Muda wote tulikuwa tunakanyaga na miguu, hutaki tuende na gari. Ni ilikuwa ni ngumu. Mama kasema nilikuwa nakuambia kuwa mwanangu amefariki, ukaniambia tu utanifikisha penye hapo. Ikabidi wakarudi pale nyumbani. Ameonekana kama ni muongo. Upande wa pili sasa yule mwamba akamwendea mwanasheria wake akasema kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kama kawaida unavyojua mimi sio mtu mzima. Nimeshafanya harusi. Umesema sasa unataka tu kufariki? Hapana. Nimeshasema huyo mke wangu ako na mimba, atazaa mtoto. Utamupa 50% kama tulivyokubaliana. Ikiisha sasa mwamba kaondoka pale. Lakini akaitwa pale mara ya pili. Sasa mbona nakuita ushiki simu? Unajua kuwa sasa unajua kuwa nini kaka yangu ameshafariki. Kaka ameshafariki. Ameshatoka pale saa hii lakini ati ameshafariki. Hapo sasa ni kama mambo zimewachanganya. Mwamba karudi pale sasa kwenye nini? Akasema haiwezekani. Sasa mama kumbe amepagawa hata kaenda kwa waganga. Anatafuta sasa njia yote anaweza pata mwanae. Akasema kwa kweli binti yangu amefanya harusi. Baada ya kufanya harusi sasa hivyo hiyo story kaisha hivyo. Siku hizi sijui sasa simu haipatikani, kila kitu hakipatikani. Akasema sikia, wewe unatafuta mwanao, ameshaolewa na aliyemuoa sio mtu, ni jini. Upande wa pili sasa yule mwanae alikuwa hapa kwenye guest house. Hapa ndipo walikuwa wanaishi wakati yule mwamba hajaondoka. Kumbe sasa ni kama ameondoka. Lakini kuna sister mwingine sasa anakuja hapa kufanya usafi, lakini sasa anasikia anajiongelesha. Lakini akasema sasa mbona unajiongelesha? Hakika kwa kweli wasichana siku hizi wanapenda pesa. Unajua huko mtaani, ehe, kuna binti sasa ilipenda kufanya ndoa sasa na bwana mzee hivi hajawahi mjua. Ngo wengine wakamkataa akasema yule amefariki, yule amekufa. Hadi na Mungu tu akatokea akasema yule amekufa, lakini akasema hapana, kwa kweli si ako na pesa. Akasema hapana, hiyo story haikuangi. Hebu nionyeshe hizo picha. Akasema picha mimi niko nazo naweza kuonyesha tu hapa. Amefariki tu akaondoka. Hizo picha sasa zimesamba samba sana hapa mtandaoni. Akasema hapana, nionyeshe. Kuangalia akasema we, naona tu hii picha ni kama ni yako. Naona tu ni kama ni wewe tu wanaongelelea hivyo. Akasema hapana, sio mimi. Ationa sasa ni wewe. Anapata hofu sana, akasema vipi sasa ndoa yangu imekuwaje? Sasa mfanyakazi ametoka pale haraka haraka mbio mbio miguu nisaidie. Sasa binti ndiye akajua kuwa sasa amefanya harusi na jini. Tamaa za pesa, tamaa za gari, tamaa za nyumba imemfanya aolewe sasa na mwanaume jini. Na alikuwa mzee sana. Amefika hapa sasa kwenye reception akamwambia sasa, hii sasa ndio leta yako. Yule mwanamume wako akaiwacha hapa. Akasema ukija nikupatie. Anasoma akasema mimi nimeshaenda, nimeshakufa, lakini una mtoto. Najua tu uko na mimba. Ukimzaa huyo mtoto itakuwa ni ngumu sana. Ukimzaa wewe hapo hapo wewe utafariki. Alafu ukifariki hapo itakuwa ni ngumu sana. Hapo ndio nitarudi duniani. Sasa anaingia akiwa anaangalia angalia sasa yule mwamba kaingia. Sasa niambie, wewe ndio ukaacha tu ile leta pale. Wewe ndio ukaacha tu ujumbe. Kasema ndio mimi. Nimekuambia kuwa Una mtoto wa kiume tumboni mwako, usijaribu kumtoa, ukijaribu wewe ndio utakufa. Mi nataka tu niondoke ghafla, niende tu kwetu. Mimi siishi hapa duniani. Kama inawezekana, wewe nimekupatia pesa kwa mwanasheria wangu, kuna pesa zitawekwa kwenye akaunti yako, utakula maisha kama unavyotaka, kama ulivyokuwa unapenda. Lakini ukizaa huyo mtoto wa kiume, hapo maisha yako itakuwa imeisha. Hapo utanikuta tu huko sehemu nyingine penye naishi. Ukinikuta hapo ndio nitarudi. Ghafla akapotea, akashituka, akasema haiwezekani, haiwezekani, hii ni jini. Anapiga sauti sana, anapiga sauti, lakini hakuna wa kumsaidia pale. Sasa akaanguka pale ghafla. Nakwambia kuwa sasa hii movie ni part 1. Kama unaitaka tu part 2, andika tunaitaka part 2, alafu nikuwekee pale haraka haraka. Pande ya pili nyumbani sasa wanalia, ni huzuni pekee, wanasema sasa itakuwaje, sasa itakuwaje? Nitakuja na part ya pili, alafu nikupe full movie. Bye bye.